Asante sana. Tuketi tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Murkomen. Waheshimiwa wengi ambao wako hapa. Tuko na gavana wetu wa Elgeyo Marakwet County, mbunge wetu host Mheshimiwa Kamket na wabunge wengine wote ambao wamejumuika hapa siku ya leo, DIG wetu Masengeli pamoja na security team yote tunaona wamekuja kwa wingi, waheshimiwa MCAs, the clergy, nimeona bishops hapa na wawakilishi wa makanisa, kina mama, wazee na vijana wa Kolowa na Tiaty County. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Enda supa. Supa nabo. Enda kwenya. Asante sana. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu wakati umeyoyoma sana. Na Mheshimiwa Kamket amenikaribisha huku mara nyingi, lakini sikuwa nimejua ameokoka. Sasa sikukubali. Sasa hata leo ningelala Tiaty, lakini nikikuja sikujua ameokoka. Sasa nitaongea tu kwa machache, na nimemwahidi nitarudi Chemolingot wiki hii Alhamisi, alafu tutakuja kuongea mambo mengi. Si namna hiyo? Bwana asifiwe kwa wokovu wa Mheshimiwa Kamket na wengine ambao wameokoka hapa. Mi najua Mheshimiwa Lomenen, tulikuwa na yeye bunge. Bwana asifiwe kwa Mheshimiwa Lomenen. Na nani mwingine? Aya, asante sana. Oh yeah, Mheshimiwa Magila, Bwana asifiwe. Aya, asante. Please allow me to say, Mheshimiwa Murkomen, I thank you so much and much congratulations, my colleague, for the excellent work you're doing within the Ministry of Interior and National Coordination. The convening of this forum, which brings together what would have been called yesterday warring communities, is very commendable. And today's unveiling of the Kolowa sub-county is unprecedented. It is highly commendable. I am told Kolowa was one of the stations which were no-go zones because of insecurity. So today we mark a very, very huge milestone. And I want to say that as we launch the Kolowa sub-county, which follows a phase of peaceful coexistence between the communities of Pokot, Turkana, the communities in Baringo County, Elgeyo Marakwet, I am happy to say that today's event is one of a consolidation phase, where after we have restored peace, we are here to make sure that we secure the gains and translate the gains into peace dividends for the residents of the Kerio Valley population. And we will consolidate these gains. The peace dividends will be seen through education. We want to see the children of Kerio Valley accessing uninterrupted education. We want to make sure that the residents of Kerio Valley have access to quality, safe water for the people and for the animals. And for the people of Kerio Valley to join the rest of Kenyans in ensuring food security in our country. The great achievements that we are marking today is as a result of a very well-coordinated Interagency operation under the Maliza Uhalifu operation, which is a multi-agency Operation Maliza Uhalifu, multi-agency between the Kenya Defence Forces, the National Police Service, NIS, DCI, and the National Government Administration. And although we are still having a few isolated incidents of insecurity, we are saying that today's activity is a great milestone. But we are telling our security agencies not to rest, not to relent. We have to keep the vigilance very high to deal with criminality and to eliminate banditry and insecurity once and for all. And I want to say that for the Ministry of Defense, the Ministry of Interior, and indeed the Kenya Kwanza administration, the ultimate success will be measured not just by reduced attacks, but the return of children to school, by the safer mobility of citizens, reliable supply of water in Kerio Valley, access for human and livestock, and renewed trust between the state and its citizens. We want to emphasize on the human security. The kinetics alone are not sufficient. We have to complement this by a community-focused initiative that ensures the sustainability of what multi-agency approach. I want to assure the people of Kerio Valley and indeed the whole of the North Rift that the activities of KDF in support of the Ministry of Interior and other agencies, the activities of the Kenya Defence Forces around the humanitarian civic action, which include construction, renovation, and rehabilitation of schools, the ensuring that we have access to water by drilling of boreholes, the work by our KDF engineers of reopening and developing security roads. I want to assure the people of Kerio Valley that the KDF is steadfast and committed to continue with these initiatives. Na ningependa watu wa Baringo na kaunti zile zingine tuwaombee wanajeshi wetu, wamejikakamua, hawalali ili sisi tuwe na amani, na wameshikana pamoja na agencies zingine za serikali kuhakikisha ustawi wa amani, na kuwapongeza wale ambao wako hapa. Kambi yetu hapa iko karibu 5 kilometers away, ambaye inaongozwa na Lieutenant Colonel Muthaura, nafikiri yako hapa na maofisa wengine. Tafadhali tuwapigie makofi wanajeshi wetu kwa ile kazi wanafanya, na tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu. So as I conclude, I want to say that today's launch of Kolowa Sub-County is not a mere administrative restructuring. It is about enhanced government presence. It's about service delivery closer to the people and changing the negative narrative around the Kerio Valley and the North Rift. And to congratulate you, Mheshimiwa Murkomen, because today's launch of Kolowa Sub-County is a direct product of the very zealous exercise that you undertook across the country under the Jukwaa la Usalama process. And we want to make sure that we safeguard the milestones that we are marking today. And to say that the progress recorded today is a clear demonstration that security operations, coupled with community cooperation and development interventions, are mutually reinforcing and must be carried hand in hand.
And not to overemphasize the fact that what we have to do is to secure the gains. Nikimalizia kwa machache tena kwa sababu ya wakati, niseme ya kwamba wakati Rais Ruto aliapishwa kuchukua uongozi wa nchi hii, kiapo kingine kubwa ambaye rais alichukua ni kuhakikishia Wakenya ya kwamba mambo ya banditry na mambo ya utovu wa usalama will be a thing of the past. Na tunaona ya kwamba the resolve that the president made is bearing fruit. And I want to encourage all the stakeholders, let us support the president in ensuring that the little incidences that we still have around our political leaders, please let us support His Excellency the President. Let us preach peace during the day. Let us preach peace during the night. Our political leaders, we want to beseech you. Tuhubiri usalama mchana peupe na tuhubiri usalama usiku. Nafikiri tunafurahia wote kuona jamii zote Turkana, Pokot, Samburu na wengine wote wakiwa pamoja. Hawa jamii wamekuwa wakiitanishwa na vita. Watu wa Tiaty, tunataka kuendelea kuitanishwa na vita ama ni maendeleo? Tuendelee kutamka mambo ya vita ama ni maendeleo? Ukiniona hapa na uone Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa Rais ametutuma hapa akisema ya kwamba aliapa ya kuwa mambo ya banditry na utovu wa usalama will be a thing of the past. Please let us join His Excellency the President in ensuring we sustain this peace. Na ili iwe mambo ambayo tunaongelea hapa, na nimefurahi sana, ni kusema ya kwamba watu wa North Rift na Kerio Valley wanataka maji. Watu wa North Rift na Kerio Valley wanataka mashule. Watu wa North Rift, Kerio Valley na communities wengine wanataka kuungana na Wakenya wengine kupata hata affordable housing. Kusema ya kwamba watu wa North Rift tunasema universal health coverage iweze kufika hapa. Na ya muhimu zaidi ambaye nimesikia hapa nikiwa mama, mimi nataka kuona masoko yote yakiwa yanafunguliwa, kina mama, vijana wetu waweze kuungana na Wakenya wengine kujenga uchumi wetu, na hatutatoboa hiyo bila amani. Kuna mtu mwingine juzi alijitaja na anasema yeye ni kiongozi, Rigathi Gachagua. Alienda kuongelesha Wamasai pale Narok, akawaambia eti wafugaji wamezoea umaskini, wacha wabaki na umaskini wao. Ati Rigathi anasema wafugaji wamezoea kuishi kwa nyumba ya manyata, they don't need dignified housing. Tunataka kuambia hawa viongozi ambao wanadharau Wakenya wengine na kuendesha maneno ya ukabila, they have no space in a new democratic Kenya. Leo tunasema watu wa Kerio Valley wanaungana na Wakenya wenzao kwa ile safari ambayo tunaenda Singapore of an industrialized Kenya. Ama watu wa Kerio Valley mnasema namna gani? Sisi hatujazoea umaskini, hata kama tumekuwa na umaskini, lakini tumesema enough is enough. Sasa tumepata amani. Sasa wananchi wafugaji wanashikana mikono pamoja, na tumeona viongozi wa jamii zote wameketi hapa, tunatembea na Wakenya wengine katika maendeleo. Na kwa wakati wa kwanza tangu Kenya kupata uhuru, serikali ya Kenya Kwanza imetambua mtoto mfugaji ni nani, na imetambua ya kwamba wafugaji ni watu wa maana katika nchi hii. Mimi nikisimama hapa, mimi ndiye mfugaji mama wa kwanza kuketi katika meza ya cabinet, ambapo uamuzi inafanywa wa kugawa rasilimali ya nchi.
Na hakuna mtu atatuambia tena ya kwamba eti wafugaji wamezoea umaskini, kazi yao ni kupambana na banditry. Tumekataa hiyo kabisa na tunasema washindwe kabisa. Ama nyinyi watu wa Tiaty mnasema namna gani? Washindwe kabisa. Na siku ya leo mtoto mfugaji ndiye anakalia kiti cha Ministry of Interior. Siku ya leo mtoto mfugaji kutoka Turkana yeye ni waziri. Siku ya leo mtoto mfugaji yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Simuseme Bwana asifiwe. Na sisi tukiwa wafugaji, we are not going to isolate other Kenyans. We will not join the chorus of negative ethnicity. Tunasema wakati imepatikana, kila Mkenya awe na nafasi ya maendeleo. Haijalishi ni kabila gani, haijalishi unatoka sehemu gani ya Kenya. Sisi tunasema tunatembea na Wakenya wote pamoja. Wale wahuni wengine wa ukabila tunawaambia they have no space. And as the CS for Defense, together with my brother CS Interior and our security agencies, we will not stand by as we see a few individuals taking our country down a dangerous trajectory of conflict, wakati ambao tunamaliza uhalifu sehemu ambazo imekuwa tata na utata mwingi. Wacheni nimalizie hapa nikisema ya kwamba tumefurahi na Mheshimiwa Murkomen, tafadhali roll out all the other units, the administrative units ambazo umepanga, zile ambazo zilikuwa gazetted but not operationalized. Please make sure they are all operationalized so that government can get closer to the people. And we are going to work hand in hand in delivery for our people. Mambo ya stima, mambo ya chakula, tumesikia kuna njaa hapa, tutamfikishia waziri mwenzetu Ruku, na ninajua Mheshimiwa Murkomen utashikilia hii kuhakikisha chakula ifikishiwe wananchi wale ambao wako na shida ya njaa. Asante kwa computers hizo, motorbikes na hiyo vitu vingine yote ambayo tumeweza kuwafikishia wakazi wa siku ya leo. Nilitumwa na salamu ya rais nikienda kumalizia. Watu wa Kerio Valley, mnataka salamu ya rais? Mnataka salamu ya Rais William Ruto? So nimwambie mumesema nini watu wa Kerio Valley? Hapana, sijasikia. Rais ambiwe nini? Haya, Mungu awabariki sana. Tutaonana Chemolingot wiki inayokuja na nimefurahi sana. Thank you.